Godi, uko vizuri? Mbona kama umelewa? Matokeo hukuyategemea. Ulitegemea goli 5, ulitegemea 4G.
Hapana, mimi nilizungumza kabla ya mechi nikawaambia kwamba haiwezi kuwa rahisi kama ambavyo watu wanadhani, kwa sababu always timu zote zikitoka kwenye big match kidogo uwezo wa upambanaji na nini na nini huo. Salute!
Salute!
Vipi kijana?
JKT wametii wamesalenda kwa Yanga, wakapigana saluti amri bila kupinga, wakasema wananchi tumekubali mabingwa.
Oh, kupinga mabingwa
JKT wamefungwa gereza la wananchi, mpira unamtaka unatina kuinama, anafanya anachotaka miguu yake inasema, mwite mwamba wa Lusaka Clatous Chota cha.
mwamba wa Lusaka Chota Chama. Alafu huyu alikuwa hajapata shairi muda mrefu sana, hebu irudie hiyo.
Ai bwana, mpira unamtaka unatina kuinama, anafanya anachotaka miguu yake inasema, mwite mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Naam, Clatous Chota Chama,
Waleteni, walimuita mzee, kumbe mzee.
mzee wa kazi, mzee wa shughuli
Twende, twende mzee wa huwa.
Bwana, leo ameonekana kuwa slow but sure leo.
ndo kawaida yake. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Unajua, angalia namna ambavyo Gamondi anazisaka alama tatu, anasaka zile unbeaten za mwalimu wetu Profesa Nabi, mwalimu aliyepita. Dabi iliyopita katika wachezaji walioanza kwenye kikosi cha wachezaji 11, leo waliokuja kwanza ni watatu kama sio wanne: Djigui Diarra, Dickson Job, ukienda unakutana na Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Wachezaji hawa wanne walioanza dabi. Ujue ukubwa wa kikosi cha Yanga na namna gani Gamondi ana uwezo wa kuleteti kikosi. Lakini baada ya hapo akaja akapumzisha vyuma, akaweka midfield saba, akaweka mabeki watatu. Wakati wenzetu wanawazaga kucheza na mabeki saba, sisi tukajaza na maviungo saba, alafu mabeki wakawa watatu, beki akabaki Kibabage, beki akabaki Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Alafu hapo ndani ukajaziwa Azizi Andambwile, Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Muda Silia haya, Pacome Zouzoua, sijui nani.
Muda silia haya. Viungo kibao.
Yaani pamejazwa hapo mabiliani, manini, yani yale maviungo mailiki, si mandara, tena Babu Kaju ndani.
Babu Kaji umemsahau.
Huyo ndo hatari, sababu huyo anaweza asicheze mechi hata 8. Ila ukimrudisha kwenye mechi moja, aya, boli inatembea.
Wewe mpe mechi moja.
Hatari. Yaani una enjoy wewe. Kwa hiyo baada ya kuwaadhibu, unajua namna gani tena kuna baada ya siku mbili tuna mechi nyingine tena mkoani Arusha. Sio kwamba tuna mechi nyingine tunarudi hapa hapa labda tung'ate meno tumpige mtu 10, a tuna mechi nyingine Arusha. Kwa hiyo inabidi upumzishe vyuma, watu wasitumie nguvu kubwa, miili ikae sawa sawa. Yaani kama unafanya warm up vile, unakuwa unacheza kama unafanya recover ya mechi. Yaani unajua sisi hapa leo kama tunafanya recover, sio kama tumekuja kucheza mechi. Hii ni recover, kurudisha mwili kwenye hali yake baada ya kutoka kwenye dabi.
Sio kama mnajitetea.
Hayo tunafanya, wanajitetea sio bwana.
Wanajitetea umewaona kule wanashinda kwa njumu. Mtu Shainfung Jet Li.
Mmeshagisha. Au jeshi
Mliwafunga kwenye dabi.
We, goli tulofunga kwenye dabi sisi tulifunga sisi.
Wewe
Leo.
Lile pale lilikuwa hivi, Chama huyo, Chama huyo kaitupa kwa kijili kajiweka tena.
kaitupa kwa kijili kajiweka tena.
Ile wala haifanani na leo. Ya leo kipa wa Nteleza. Baada ya kipa wa Nteleza, Shagishugi akatokea alikotokea Jet Li.
Kung Fu.
Confused, yani akauka Tai Chi style. Akaruka ile Tai Chi style. Akauvamia ule mpira akaingia nao. Yule fungaga huyo.
Kaondoka yule.
Eti nasikia leo man of the match. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa ina wewe usiniambie sijajua. Fondo.
Maloni kamaliza leo nyota wa mchezo kufunga goli la Jackson.
Goli mbili tena sasa hivi. Kwani goli mbili kama alivyokuwa Baka tu.
Goli la Jackson man of the match.
Dakika moja mtu amechoka.
Goli mbili kama ilivyokuwa kwa Baka.
Hao wanaochagua chagua wachezaji bora wa mchezo wanakuwaje?
Wakamate hapo wamekuwa ni wakamate.
Unajua kuna muda kama mpira wetu unaingia ukatuni hivi. Hivi kweli ule mpira ulivyokuwa unaendelea kwa staili ile yote. Kwa hiyo yule aliyofunga goli la Jackson ndo kawa man of the match. Haya, ngoja tukatuone.
Bwana Arajiga ni kama dakika za mwisho mwisho hivyo anawachezesha wananchi kwa sababu amepewa siku 7.
Sisi tuko sambamba na marefa ambao wanafanya vizuri.
Arajiga ni moja kati ya marefa bora kuonochezesha ligi yetu ya nyumbani.
Bora kabisa.
Isiwaharibie hiki kikao cha wazee. Hawa wazee Kongo tu akamkumbe kamkumbe ambao wanapiga piga kelele, mzee anakaa kwa mzinga Mbagala si wapi, alafu mchezaji hata kutaja wachezaji ya juu.
Amua. Ajui.
Ua.
Aua, aua, kakato, aua, aua, aua nani?
Mchezaji aitwa Ua, Ua ndio nani?
Kwa kama unataka kuongea Kichina si useme.
Aongee tu Kichina.
Aua, mwingine kavaa kilemba ndo anatoa siku 7, kilemba yenyewe akifiki siku 7.
Ua kakatwa.
Yaani akifiki siku 7.
Huyu aliotoa siku 7 ndo anavaa kilemba. Eh bana, mimi niwaambie wazee wangu, maana wale wazee wa madunduka ni kina Kisugu wa baadaye, ndio akina Mzalamu wa baadaye.
Lamo.
Ile staili wanaenda nayo sio nzuri. Wawaige wazee wenzao wa Yanga. Wazee wa Yanga, wewe mzee Mpili unajua alipo saizi?
Kismati sasa.
Mimi sijui.
Mzee Mpili yuko Songea anasajili wanachama.
Uliza.
Hata dabi hajaangalia. Yaani anaihudumia klabu.
Niliambiwa hajui kusoma na kuandika.
Shehe ameenda kuhudumia wanachama wa Songea.
Oh. Subiri mzee sasa hivi ukimuona yuko smart.
Yake anazingatia engo, suti safi, ukimwalika unafurahi na una enjoy.
Suti masaji kwa sana.
Aya, mwangalie mzee Msumi ndo kwanza sasa hivi anamiliki Prado. Katika umri ule mzee Msumi anaendesha Prado. Kuna mzee mwingine amemuoni pale. Hatari.
Kwa hiyo nitakusomea pata.
Sasa watani anatoa siku 7 anaishi kwenye nyumba ya kuchoma. Nyumba ya kuchoma unajua zinaongeza moto.
Zipo mbagala mbagala mzinga ndani nazipata.
Mzinga kule nyumba za mwishoni mwa dunia ndo Dar es Salaam ya mwisho ndo anakaa huko. Hapa anakuja aua wakati timu yenu inapata matokeo na Azam. Ile migoli ya offside hamkuiona, mbona mkuitia press?
Safi.
Ule mpenati mliopewa na Dodoma, mbona mkuitia press? Atuache hivyo basi. Kwa hiyo ndugu zangu, kufanya yani kubeba awabebe risasi, akitubeba Kayoko ndo mnaumia.
Kwa hiyo mnakubali kwamba mlibebwa.
Sasa sisi ndo wanavyosema na sisi ndo tunaitika sawa, katubeba. Na hapo GSM si ndo akisema labda Yanga bingwa mnaumia. Na sisi ndo tunaitika Yanga
Kwani goli alifunga nani goli?
Yanga bingwa.
bingwa.
Goli kwani goli alifunga nani kuna ule mchezo?
Yanga bingwa.
Sisi tunachojua ni kwamba Chama aliipiga kwa Kijili, Kijili kajiweka tena.
Kajiweka tena.
Ndio tunachokijua sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama unaumia umia, na kama unateseka teseka. Yanga tutashinda kwenye dabi mechi zaidi ya 10 mfululizo. Zaidi ya
Unajua unafanya wazee
10 mfululizo.
hivi, mnaelewa maana ya 10 mfululizo?
wale wazee wakisikia hivi video unajua utatafutwa.
Wewe unasema mnaweza mkashinda mechi ya 10 mfululizo.
Kwenye dabi tu.
Wenzenu mpaka kutoka kwenye ligi bwana.
Sasa kama wanatoka wakaimbe taarabu hapo sawa, lakini ukienda kwenye mpira nchi za watu watanyanyasika.
Unaharusi.
Sasa haya maneno yakiwafikia wazee unasema mtashinda goli 10 na mnashinda mechi 10 mfululizo inakuwa.
Hiyo sikufichi. Hiyo nimekaa na rais wangu kabisa Engineer S hivi titi for tati.
Sasa hiyo ndo anacheza.
Shehe engineer akasema hawa tunawafunga 10 mfululizo.
Sasa ndo wachezaji wake.
10.
Bana wazee wana
Na hiyo yani, sikiliza hii hapa mechi umeiona hii?
Sikiliza.
Hii ya dabi iliyopita. Hii walikuwa wenyeji wao. Wameachiwa uwanja, wamefanya kila wanaloweza. Ndio maana unaona wanaumia. Wewe unajua kwa nini wanaumia? Hakuna kitu ambacho wanatakiwa kufanya kwenye mpira hawajafanya. Yaani kama kuloga kila mganga aloambia anaweza kafanya. Kama ulinzi wameleta walinzi pale zaidi ya milioni.
Nimeambiwa waliokuwa wanafagia.
Yeah.
Niseme.
Mpaka makamera wa mpira tunawajua waliokuwa wanawatumia. Yaani hakuna kitu ambacho hawajafanya. Alafu bado wakafungwa. Mpaka refa kumuita siku kana chemba sijui nini. Hizi zote stori zao tunazo, basi tu tunabezea mate.
Mkapindua meza.
Usitake tuongee shehe.
Mkapindua meza.
Mpaka sema, unajua wewe kwa nini mwenyekiti alisema siko sawa? Yaani mzigo katoa alafu bado kafungwa, inakuwaje?
Wewe mjinga nini wewe?
Shehe. Shehe, mechi inayofuatia ya dabi sisi ndo wenyeji. Uwanja wetu. Yaani tukilala tunalala nao, tukiamka tunaamka nao. Wakija hawa. Mungu Baba, naomba unifikishe hiyo siku.
Tupe Arajiga.
Bwana, mechi na Coast inaenda kuamua hatima yenu ya kwenda kileleni ama kusalia hapo.
Allahumma amin. He, inaenda kuamua nini bwana kaka bwana?
Ha? Wewe unaongea vitu gani? Yaani mechi 6 hatujaruhusu bao,
Inaamua nini sasa?
Mabingwa wa comeback wale.
hatuja kwa nani?
Hivi anajua kama tuna
Mabingwa wa comeback
Kwa nani?
kwa nani?
walifanya comeback pale
Kwa nani? Kwa nani?
Kwa nani? Taja.
Mnikumbushe mimi hata Coast sikuangalia mechi zao.
Usiogope, usiogope. Taja.
Coast.
watani wenu.
Kwa watani sio hebu taja jina lake.
Sasa wale timu hawana shehe. Wale timu hawana. Wale timu golikipa yule mbovu. Nyinyi hamtaki kusema tu. Au mimi niwafafanulie yule golikipa mbovu?
golikipa gani?
Si ndio Spider mnamwita si Pempazi si nini?
Pempasi. Pempasi buibui sio.
Buibui yule wa madondoka. Yule hamna kipa pale shehe. Ana makosa.
Pempazi pin pin.
Ana makosa.
Hiyo najua, najua Pempasi.
Kindoki ana.
Mungu wangu.
Kindoki unamjua? Yaani we Kindoki nyanda kuliko yule.
Kindoki Jimmy Kindoki au Kindoki
Kindoki golikipa mkongomani huyo.
Ndio golikipa huyo.
Yule mtu kuliko yule. Abu la Huyo la Kledi mara 100 kuliko huyo. Shekhe, goli mbili alizofungwa na Coast ni goli za hovyo kabisa. Yule Kamara kama unamfuatilia, nenda kwenye timu yake ya taifa, goli alofunga na Ethiopia, yani goli la hovyo kabisa. Angalia goli alizokuja kuruhusu tena kwenye dabi, wanteleza kairudisha ndani imo. Mpaka ndugu yangu anamuita mara tatu, na sisi leo tunamuita Musa Mbise mara tatu, Musa Mbise mara ya kwanza, Musa Mbise mara ya pili, Musa Mbise mara ya tatu. Kitakukuta kitu kibaya.
Tutakufuata huko kwa